Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumna na yakanyanya zikatonda mulungi. Obude bwona.
Omukama mulungi era z'embeera ze weewaawo.
Wazo letu la leo, faida kwake, faida kwetu. Faida kwake, faida kwetu. Naomba turudie.
Faida kwake, faida kwetu.
Mtakatifu Ambrose alisema, na mnamnukuu, tumewapenda wakiwa hai, tusiwaache wakiwa wafu, hadi tutakapowaongoza kwa maombi yetu katika nyumba ya Bwana. Mwisho wa kunukuu. Leo hii kwa namna ya pekee tunamwombea mama yetu Bi Paulina Kilonde. Wengine ni bibi, wengine ni mama, kwa wengine ni rafiki. Tumekuja kumuombea. Tulimpenda akiwa hai, hatuwezi tukamwacha akiwa ni marehemu, hatuwezi tukamwacha akiwa amekufa. Tuko pamoja. Naomba tuseme tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo adhimisho hili, misa hili ni kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili yetu. Ndilo wazo letu, faida kwake, faida kwetu. Katika kanisa Katoliki, tukitumia kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 mstari wa 39 hadi 45, tunawaombea marehemu. Yuda Makabayo alichangisha fedha, akatoa sadaka kuwaombea marehemu drachma 2000. Na hilo wazo tunaambiwa ni wazo bora, ni wazo takatifu. Marehemu akisha tutoka, kumwombea ni wazo bora na ni wazo takatifu, kwa sababu hatujui kama roho yake imefika ama iko toharani purgatory. Sisi Wakatoliki tunaamini kwamba mtu anapoaga dunia panakuwepo kujitenga, roho na mwili vinajitenga. Roho inaenda mbele ya kiti cha haki. Sasa kuna toharani, kuna moto wa milele, kuna mbinguni. Sasa kama hajafika yuko toharani, kwa sababu Biblia inasema hakuna kitu najisi kinaweza kwenda mbinguni. Kuna watu ambao si wazuri sana kwenda mbinguni, lakini si wabaya sana kwenda motoni. Tunaongelea toharani. Kwa hiyo tunapowaombea ni kwa faida yao na kwa faida yetu. Tuko pamoja? Sasa tuanze, tataja point chache kwa faida yao, kwa faida yao. Point ya kwanza ni chanzo cha neema. Mtakatifu Alfonso wa Liguori alisema hakuna zawadi kubwa zaidi tunaweza kutoa kwa wafu kuliko sadaka ya misa. Ni chanzo cha neema zisizo na kipimo kwa ajili yao. Ni chanzo cha neema. Askofu Fulton Sheen alisema sisi mapadri tukienda mbinguni huko tutakuta roho zinakuja kutuongea na sisi na kushukuru, ile adhimisho la misa lilinitoa toharani, lile adhimisho la misa lilinitoa toharani. Tumesikia katika Injili kuna makao mengi huko. Yesu alituandalia makao na akasema nitarudi kuwachukua ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Tunaomba Yesu alipo na Mama Paulina awepo. Ndio sala yetu. Tunaomba Yesu alipo na Mama Paulina awepo. Kwa hiyo faida kwake ni chanzo cha neema, lakini pili ni chanzo cha faraja. Kwa nini? Roho zilizoko toharani zinateseka kwa kutomuona Mungu. Tunaambiwa na Mtakatifu Alfonso wa Liguori, Bikira Maria mama wa huruma ana huruma kubwa kwa roho zilizoko toharani. Kwa kuwaombea wafu kupitia kwake tunawaunganisha na maombezi yake yenye nguvu ambaye huleta faraja na wokovu kwao. Mwisho wa kunukuu. Bikira Maria mwenye huruma anawaombea. Tunamweka Mama Paulina mikononi mwa Bikira Maria tunapofanya sherehe ya kukingiwa dhambi ya asili. Bikira Maria amuombee huyu mtoto wake, amuombee yule aliyekuwa anasali rozari, amuombee yule aliyekuwa anampenda. Kwa hiyo ni faraja. Ni vigumu kuelezea mateso ya roho zilizoko toharani, kwani wanateseka kwa ukosefu wa muunganiko na Mungu. Ndivyo anayotuambia Mtakatifu Alphonse wa Liguori. Kwa hiyo faida nyingine ni faraja. Lakini licha ya faraja, faida ambayo tunaiongelea ni kielelezo cha mshikamano. Faida alionayo Mama Paulina, hiki ni kielelezo cha mshikamano, kwamba bado tuko pamoja. Nina maneno haya myasikilize. Kukumbuka wafu katika maombi yetu ni kielelezo cha mshikamano wetu wa kiroho. Ni tendo la upendo linalotufundisha kuthamini uzima wa milele na huruma ya Mungu, na huruma ya Mungu. Unajua, walioaga dunia bado ni wanafamilia. Ni mshikamano. Sisi ni kanisa linalosafiri, wenyewe ni kanisa la wateswa, watakatifu mbinguni ni kanisa la washindi. Kuna baba mmoja alipokuwa kufani kwenye kitanda cha mauti alisema, nikiaga dunia, wakati mnanizika mnivishe suruali, na kwenye suruali naomba mweke ile picha tuliyopiga wanafamilia wote ikae kwenye suruali. Wakamuuliza kwa nini? Akasema hii ni ishara kwamba tuko pamoja, na mimi ni mwanafamilia, tuko pamoja. Mama Paulina anatuambia na yeye ni mwana familia, tuko pamoja. Kwa hiyo ni kielezo cha mshikamano, lakini ni kielezo cha kupendwa. Obuzaire Kaguru, mwambie jirani yako Obuzaire Kaguru. Obuzaire Kaguru. Sasa hapa kuna ishara ya upendo kwamba hata walioko mbali wanarudi kulitembelea kaburi la mama, wanarudi kulitembelea kaburi la bibi. Obuzaire Kaguru. Yaani uhusiano wa kiukoo, uhusiano wa damu ni kutembeleana. Lakini ameshaaga dunia, tunatembelea makaburi yake. Ni kwa sababu ya upendo. Zankomengonzi, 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 zankomorubona. Yani upendo unakufunga. Unakufunga na watu wanaona. Huu ni upendo kwa mama, ni upendo kwa Mkristo mwenzetu, ni upendo kwa rafiki. Papa Leo wa 13 alisema hivi, kanisa limekuwa likitoa maombi kwa wafu daima na waamini daima wamehisi kuwa na wajibu wa kufanya hivyo kama ishara ya upendo wao kwa ndugu na dada zao. Kwa hiyo ni ishara ya upendo kwa mama huyu. Kwa hiyo mama anapendwa, bado tunashikamana naye. Kitu muhimu katika dunia ni kupenda na kupendwa. Hii ni ishara wazi kwamba bado tunafanya nini? Tunampenda. Na hii ni faida kwake. Kwa hiyo ni faida kwake, lakini ni faida kwetu. Inakuwaje faida kwetu? Nitataja mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kuombewa. Huyu mama amelala hivi, lakini tunapomuombea naye mambo yake akisha tiki, naye atafanya nini? Atatuombea. Sio kula na kulipa, lakini ni namna hiyo hiyo. Ninju na wejune. Mwambie jirani yako ninju na wejune.
Njuna wejune.
Ninju na wejune.
Njuna wejune.
Kwa sababu jana ni yeye, labda kesho ni wewe au kesho ni mimi. Kwa hiyo ninju na wejune. Unapomuombea unaitengenezea rafiki ambaye atakuombea baadaye. Unaitendea rafiki. Lutanywana, lutanywana.
Olilala lutanywana,
Lutanywana, lutanywana.
olilala lutanywana,
Olilalo mtinkenkende.
olilala lutanywana.
Yaani wewe ambaye ufanyi urafiki utalala wapi? Utakaa wapi? Labda utakaa mtini kama tumbili. Huo ni wimbo wa Wahaya ambao unasema tutengeneze urafiki kwa kumwombea mama huyu, tunatengeneza urafiki. Kwa hiyo ni faida kwetu, ni faida kwetu. Lakini faida nyingine kwetu licha ya hiyo ni maridhiano ya kiroho, maridhiano ya kiroho. Hapa tunafanya maridhiano na Mungu, lakini tunafanya maridhiano na mama yetu. Wakati mwingine mtu ukimkosea unasema samahani, lakini akishaaga dunia unampata wapi kusema samahani? Unampata wapi kufanya maridhiano?
Hizi nyakati ni nyakati za kufanya maridhiano, na hiyo ni faida kwetu. Papa Gregory the Great aliyeishi karne ya 6 alisema hivi: hakuna zawadi bora zaidi tunayoweza kuwapa wafu kuliko sala na sadaka zetu. Kupitia msaada huu wanapata wokovu, nasi tunapata maridhiano ya kiroho na Mungu. Maridhiano. Kwa hiyo ni faida kwetu. Faida ya tatu ni kulipa deni la upendo. Ni kulipa deni la upendo. Dawa ya deni ni kulipa. Mwambie jirani yako, dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Wazazi wetu wametutendea makubwa. Unapopata nafasi ya kuombea, unalipa deni la upendo. Unalipa deni la upendo. Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu aliyeishi mwaka 313 hadi 386 alisema hivi: ni jambo jema kuwaombea wazazi wetu baada ya kifo chao, kwa maana hii ni ishara ya upendo wa mwisho kwa wale waliotupa maisha. Kupitia maombi tunaomba Bwana awasamee dhambi zao na kuwaleta kwenye pumziko la milele wanayostahili. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ni kulipa deni la upendo kuwaombea wazazi. Na sisi tunaombea watu wa aina tano. Kidole gumba tunaombea jamaa, wazazi wako humu humu. Kwa hiyo tunamwombea Mama Paulina, ni mzazi, ni mlezi. Lakini kidole hiki kachokoza, hiki kidole hiki kwa hiyo tunaita kachokoza, kidole cha shahada. Tunawaombea wanaoonya, wazazi, wanaofundisha, walimu, maaskofu, mapadri, makatekista, wote wanaoonya, wanaofanya hivi hivi, tunaombea. Na yeye Mama Paulina alikuwa ni mzuri kwa hii. Nitakuja kumuelezea baadaye. Nitakuja kuelezea. Alikuwa ni mzuri, nitakuja kuelezea. Kwa hiyo tunamuombea. Lakini hiki kidole kirefu tunaombea VIPs, viongozi wa serikali na kanisa. Kidole hiki waga kina nguvu cha pete. Wanaocheza kinanda wanajua hakina nguvu. Tunaombea wagonjwa, tunaombea marehemu. Lakini kidole kidogo unajiombea wewe mwenyewe. Unajiombea wewe mwenyewe. Kwa kuwaombea hawa marehemu ni faida kwetu. Naomba niongee mambo machache matatu juu ya Mama Paulina, huyu ambaye tunamuombea, huyu mama yetu. Mama Paulina alipenda kuhudumia, kuhudumiwa na kuhudumia, kuhudumiwa na kuhudumia. Wakati anaumwa siku zake za mwisho, aliposikia kwamba niko Dar es Salaam, akasema muite Father anikomunishe. Kwa hiyo wakaniita, nikaenda nikamwombea na kumkomunisha. Alipenda huduma katika kanisa. Ndio maana alikuwa hakosi kanisani, alikuwa akiwa na nguvu zake zamani. Lakini hata baada ya kuwa mgonjwa yuko kitandani, alipenda kuhudumiwa. Lakini alipenda na yeye kuhudumia. Mama huyu alipenda kuhudumia. Alikuwa ana nguvu, ana kipato, afanyi kazi. Anawaambia watoto wake, leta mchango, leta zaka, leta magesha kwa ajili yangu, leta mavuno kwa ajili yangu, ili alihudumie kanisa. Anawaambia watoto wake, orumika rukura ruonka bana babu. Orumika rukura, una sungura akizeeka anawanyonya watoto. Na yeye lazima ni mama aliwalea, walimnyonya, na yeye sasa anafanya nini? Anawanyonya. Aliwabeba, na yenyewe inafika mahala fulani wambebe. Na leo tumekuja kumbeba kwa sababu gani? Aliwabeba. Na wenyewe umefanya. Naomba tuwashangilie watoto wake ambao wameona hili tendo nzuri. Aliwabeba na wenyewe wanambeba. Kwa hiyo mama huyo, jambo la pili, kwa hiyo watoto wake huamka na kumshukuru. Tunasoma Mithali 31 mstari wa 28. Yaani mke mwema, watoto wake huamka na kumshukuru. Na umekuwa watoto wake wakiamka na kumshukuru, wakiamka na kumtendea mema kwa jina lake Mama Paulina. Lakini pointi ya pili, Mama Paulina alikuwa ni mshauri na mlezi. Wakati nikijiandaa kuja hapa, nimewauliza watu mbalimbali. Mama Paulina walimpatia jina, sio kama watoto wake wanalijua. Majirani na vijana huko walimpatia jina la PPF.
Walimpa jina la PPF kwa sababu ya malezi yake, kwa sababu ya mkono wake wa chuma wa kulea.
Mkali, alikuwa mkali.
Alikuwa mkali na malezi mengine yanahitaji ukali. Biblia inasema una mtoto wa kike mfundishe usafi, una mtoto wa kike usimbembeleze mno. Kwa hiyo si mtoto tu wa kike, hata mtoto wa kiume. Kwa hiyo ukali wake mpaka ukamwita PPF, alikuwa bembelezi na hilo
Alikuwa anaponya.
alikuwa anaponya, alikuwa anatibu, alikuwa ni dawa, yaani anatibu tabia mbaya, anatibu mpaka ukamwita PPF, hata majirani kwa sababu akikubamba umefanya kosa, unapata dozi yako, unapata dawa yako, ndio maana akaitwa PPF. Kwa hiyo hiyo wazazi, nayo mzazi uitwe PPF. Yaani ule usibembeleze mno. Wengine wanaogopa kuwa adui wa watoto wao, wakisema nikifanya hivi mtoto atakuwa adui. Hapana, mtoto baadaye atajua kwamba hapa alinisaidia. Akutwara mkiro msima wake ile anayekusaidia kwenda usiku wa giza, pakipambazuka ukaona umbali ulioenda, unamshukuru. Kwa hiyo mama alikuwa anaitwa ma PPF. Si kama watoto wake wanajua. Wanajua Hilo ni swala la kumwiga huyu mama, malezi. Usibembeleze mno. Mwambie jirani yako usibembeleze mno. Mwambie uwe dawa. Mwambie uwe PPF. Sasa baada ya kuongea hayo, mimi nataka nihitimishe. Sisi letu ni moja, kumuombea. Kumuombea. Huenda bado yuko toharani au ameshatoka, roho yake imeshatoka. Meli ikitoka bandari ya Mwanza ya Bukoba kwenda Mwanza, walioko Bukoba bandarini wanasema meli imeenda. Walioko Mwanza wanasema meli imefanya nini? Imefika. Kwa hiyo mtu anapoaga dunia tunasema ameenda. Wengine wanamuita mwenda zake, ameenda. Lakini walioko mbinguni wanasema ameingia. Sivyo? Ameingia. Lakini wakati mwingine meli kabla ya kwenda Mwanza inapitia bandari ya Kemondo. Bandari ya Kemondo inaweza ikakaa nusu saa, saa nzima, masaa mawili, masaa matatu, kutegemea mzigo ulivyo. Pale kuna ndizi, kuna mizigo mbalimbali inapelekwa Mwanza. Sasa mtu anaweza kakaa, roho yake inaweza kakaa toharani kutegemea mzigo ulivyo. Mzigo ulivyo. Mzigo ulivyokuwa wa dhambi. Lakini kuna wengine wana tudhambi tudogo tudogo tuwepesi tuwepesi, ambapo tunaita kwa Kiaya obukonja konjo. Obukonja konjo. Makosa madogo madogo, obukonja konjo. Obukonja konjo. Yaani mtu anakusalimu, tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kama mmegombana hivi makosa madogo madogo. Sasa purgatory toharani, neno purgatory linatokana neno la Kilatini purgare, maana yake to purge, to cleanse, kutakasa. Kwa hiyo roho ziko zinatakaswa. Kama yeye yuko pale, ndio tumekuja kuomba hii ibada iwe ya kumtakasa, to cleanse, to purge. Sasa sisi tuliobaki duniani tufanye nini? Kule kwanza tuendelee kumwombea. Mtakatifu Bede alipata maono ya toharani yalivyo. Yaani la kushangaza, aliona sehemu mateso ni makali mno. Akasema toharani kuna moto wa milele. Wakasema hapana, ni kama moto. Akasema hapana, kuna classes. Kuna leo first class au wanakaribia kutoka. Yaani kuna gari, kuna mambo mazuri mazuri. Yaani kama wanakaribia kutoka, wanakaa purgatory lakini first class. Kuna second class, kuna na third class. Sasa hiyo third class ndio ukafikiri ni moto wa milele, kumbe ni third class. Ni kadiri ya Mtakatifu Bede maono aliyoyaona. Sasa Tunapomwendelea kumwombea na sisi tunapata neema. Ni tendo la huruma kuwaombea wafu. Lakini naomba tufanye kitu kimoja. Kuna hadithi juu ya shetani na wakurugenzi wake, mapepo. Walisema sasa dunia hii mbona inatushinda, watu wanaanza kumwendea Mungu, tufanyeje? Huku mbona watu hawaji wengi? Pepo moja likasema, likurugenzi limoja, mkurugenzi mmoja akasema, mimi nina wazo, tuambie watu kwamba mbingu haipo. Akasema hiyo ni danganya toto bwana, kwa mafundisho wanayopata kwa mapadri, wachungaji na mashehe, hiyo hawatatukubalia. Mwingine akasema mimi nanyosha mkono, tuambie kwamba moto wa milele haupo. Hapana, akasema huo si unatajwa kwenye maandiko, hii haitatusaidia. Mkurugenzi mwingine akanyosha mkono akasema mimi napenda watu waende makanisani, waende misikitini, ila watakapofundishwa tuwaambie kwamba wasiwe na haraka ya kutekeleza. Wasiwe na haraka, si kesho ipo, si kesho kutwa ipo, si muda bado upo, kwani wewe umezeeka? Wakasema naam, hiyo ndo mbinu nzuri. Hiyo ndo mbinu nzuri. Kwa hiyo sisi tuliobaki duniani mjue hilo. Kishawishi kibaya ni kutokimbilia mambo ya Mungu, kusema bado nina muda, bado siku zipo, nitasali, nitaenda, bado niko mdogo, bado mimi ni kijana. No worry, hakuna haraka. Sasa hiyo ndiyo kilema ambacho tunakipata. Mimi nawashukuru wanafamilia ambao umekuwa na haraka ya kusema siku ya leo alipoaga hii dunia tumuombee, na ili mkalifanya kwa haraka. Nawashukuruni sana. Mambo ya Mungu usisitesite. Biblia inasema nawachukia watu wa kusitasita. Mwambie jirani yako nawachukia watu wa kusitasita.
Watu wa kusitasita.
Mimi mambo matatu yatanishangaza mbinguni. Jambo la kwanza, nitawakuta ambao sikutegemea kuwakuta, litanishangaza. Na hao niliotegemea kuwakuta sitawakuta, litanishangaza. Lakini la tatu na mimi nitakuwepo. Wazo letu ilikuwa ni faida kwake, faida kwetu. Mwambie jirani yako faida kwake, faida kwetu. Tumsifu Yesu Kristu.